Mtazamaji wa PMTV Tanzania, habari. Sasa mwili wa Mzee Mwinyi ndo unafanyia utaratibu wa kuweza kutoka hapa katika msikiti wa BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya msafara wa kuelekea kule katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuagwa kwa upande wa hapa Dar es Salaam, lakini pia kwa Tanzania bara. Kumbuka huyu ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa pili mstaafu baada ya hayati Nyerere akamwachia kijiti mwaka 1985 mpaka 95, miaka 10, naye akiliongoza jahazi hili la kuiongoza Tanzania kwa miaka 10, akaja akamwachia Mzee Mkapa, Mkapa naye akamwachia Mzee Kikwete, hayati Mkapa akamwachia Mzee Kikwete, Mzee Kikwete kaja akamwachia hayati Magufuli, Magufuli kaja akamwachia Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa hapa zoezi ambalo linaendelea ndo kama hivyo, kujiandaa kwa ajili ya kuelekea katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kufanya kuagwa kwa mwili huu kabla ya kuelekea kule visiwani Zanzibar, ambapo pia alishakuwa rais wa Zanzibar. Na gari hilo hapo la kijeshi likiwa limebeba mwili wa hayati Mzee Mwinyi, sasa likiwa linatoka hapa katika msikiti huu wa BAKWATA kwa ajili ya kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Kule kutafanyika maagano pia kwa upande wa hapa Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona gari hilo la kijeshi likiwa limebeba jeneza hilo ambapo ndani upo mwili wa Mzee Mwinyi. Waumini hao Waislamu wakiwa wanasindikiza mwili huu, na safari sasa inaelekea uwanja wa Uhuru. Kama nilivyokuambia, heshima za kijeshi, eskoti ya kijeshi nao ikiwa nyuma kwa ajili ya kusindikiza mwili huu. Watazamaji, kama unavyoweza kuona viongozi mbalimbali wakiwa nao wanaelekea katika uwanja wa Uhuru. Basi baki nasi kwa ajili ya matukio mengine ambayo yanaendelea kule katika uwanja wa Uhuru. Tutakuwa tukikupatia msafara huo ukiendelea kwa ajili ya kusindikiza mwili wa Mzee Mwinyi. Nasi hapa kutoka katika msikiti huu wa BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam, Director Didi nyuma ya kamera, mimi naitwa Juma Idi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.